Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Angalia, waliompokea. Kaelezea pale kupokea ni nini?
ndio wale waliaminio jina lake.
Ni imani, eh? Ndio wale waliaminio in his name.
Ya faith.
Mnakumbuka naye name, eh? Onoma maana yake nini?
Ya
Authority, activity or work, alichokifanya, jina.
authority, capacity ya
Anasemaje?
12 anasema waliozaliwa si kwa damu.
Si kwa damu, maana yake sio natural birth. Sio watu unajua kuna watu wengine wakifikiri tukizaa watoto wanakuwa Wakristo immediately. Na there is a strong discussion sasa hivi kwa maaskofu. Wanataka Wakristo waongeze idadi ya watoto kwa sababu Waislamu wanazaa sana, Ukristo utaisha. Akasema, what is this? Mtoto wangu David na Debra, they are not going to be Christian because nimewazaa mimi Mkristo. Au kwa sababu mwamini mwamini wakizaa watoto wanakuwa waamini. Faith is God persuading people to receive his everlasting life. Persuasion. Ndio maana watoto wako lazima wahubirie Injili ili wawe Wakristo. Automatically hawawi Wakristo kwa sababu wamezaliwa na Wakristo. Na practically Gen Z wengi sasa hivi wanatafuta njia zao. They are trying a lot of things. Like, what is faith by the way? Na mitandao ina provide. Naona wako na simu siku hizi. Kwa ana search, let me try, maybe Islam is good, maybe Mormonism is good. Because we are not teaching them. Tunawapa dunia iwaonyeshe. Lakini the teaching of the Bible is by faith. Sio wanaozaliwa kwa mwili. Kwa mtu mmoja akaniuliza, sasa inakuwaje Waislamu wanazaliana sana? Tuzaliane hapa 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 hapa. Hatuwazai watendakazi kwenye huduma. Lakini the way to create God's children is preaching the gospel. Kwa imani. When they believe, they become God's children. Namba mbili, tunawatrain watu wawe watendakazi, wapokee ujasiri wa kuhubiri Injili. Kwa hiyo Waislamu wakizaliana sana, wana become God's our field for mission. Kwa hiyo strategy ni ile ile. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi. Enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. So whether they become 10 time Christian, we got more places to preach the gospel. Simply. Badala ya kujiombea ujasiri to face Waislamu waamini Injili, tunafanya nini? Tunaenda kufanya mambo ambayo hatuhitaji ujasiri. Tunafungiana chumbani, tuna manufacture watoto. Unaona bwana. Hiyo inahitaji ujasiri? Hapana, unahitaji tu, naomba niache kwa leo. Kwa hiyo vi vichekesho sana. That's not the Bible teaches. Na ndio maana kuna makanisa kwa sababu wana Wakristo wengi ambao wanaweza kuzaliana, hawaendi uinjilisti tena. Wakileta tu tunawafundisha, jamani, sisi imani yetu ni hii, tunawapiga wasiamini kitu kingine, wakikataa tunawakataa wasio watoto wetu. No, preach the gospel. Imani ya baba yako uishike, umekataa imani ya mama yako, unawalaani. Sababu hujawashawishi kama imani yako ni kweli. Wafundishe. Na waona majibu. Mimi kuna watoto wanauliza maswali hapa, nakuwa nasema siku zote. Mtoto mmoja aliuliza swali. Swali la msingi kabisa. Akasema kama Mungu anatupenda namna hiyo, kwa nini ameweka mti? Ameweka mti kwenye bustani ya Edeni. Si angeutoa tu mti? Wakristo hoi hoi, hawezi kujibu. Mtoto anasema basi let me try another religion because my father cannot answer. Na pastors wakiuliza pia hawezi kujibu. Acha mafundisho potofu. Jibu. Okay, kama Mungu anatupenda, kwa nini atupe shetani atujaribu tuanguke kwenye dhambi? Ndio si angemua shetani. Huwezi kujibu shetani nani na yuko wapi? Unabaki tu pale, nyamaza wewe, nyamaza. Sio nyamaza, sio shindwa. Toa jibu. Toa jibu. Mwingine akauliza, alisoma kitabu cha Ayubu. Akauliza, Mungu anatupenda sana. Kwa sababu tunawaambia watoto God is love. And that's the easy way to preach to kids. God is love, God is love. Okay, God is love. Thank you so much. Sit down. Now, question. Kwa nini Mungu aliongea? Kwa nini shetani alipoenda kwa Mungu, wakaongea na Mungu juu ya kumjaribu Ayubu, Mungu akamruhusu? Sasa unajua mtoto amesoma yale majipu na nini na umefundisha, unajua akili zao hazipendi mambo mazito mazito. Wanasoma majipu pale nini na nini. Wanaumia wanaposoma. Wanauliza God is love. Haya majipu kwa nini amemwambia shetani akafanyia madufa? Kwa Mungu anaweza kama shetani alipiga sema God is not love. Wanasema nyamaza wewe. Sio nyamaza wewe. Tuliza. Unajua usipokuwa na majibu unaongeza volume. Yaani either utoe majibu au upandishe sauti. Kwa sababu kwenye kupandisha sauti unafanya nini? Unatuliza. Kwa sababu hauna majibu.
It's not supposed to be so. Nikiwa Dodoma, ni mmoja alifanya uinjilisti, mmoja akauliza swali. Akauliza,